Wapendwa, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye chaneli yangu, na leo tutakwenda kujifunza namna ya kukata na kushona gauni hili klasiki kabisa kwa mwanao. Ni gauni rahisi sana kushona. Hapo tumeacha nchi moja kwa ajili ya zipu. Hapa tutakwenda kupima bega letu ambayo ni nchi 7. Utagawanya kwa 2 utapata 3.5. Weka alama hapo 3.5. Taongeza nchi moja itakuwa 4.5. Mtoto huyu nitashuka kifua. Kwenye kwapa pale, kwenye kwapa nitashuka nchi 4. Nitashuka nchi 4. Gauni hili anaweza kuvaa mtoto wa mwaka mmoja, mwezi mmoja mpaka mwaka mmoja kwa vipimo hivi ambavyo nimetumia hapa. Urefu wa blouse yetu ni nchi 6, utaongeza na nchi moja itakuwa ni nchi 7. Kifua ni nchi 18, mzunguko wote wa kifua utagawanya kwa 4 utapata nchi 4.5. Nchi 4.5. Utaongeza nchi 1.5, hiyo hapo. Utapata nchi 6 jumla. Kama tunavyofahamu watoto kifua, tumbo, vyote mara nyingi huwa vinalingana. Kwa hiyo na tumbo letu pia ni inchi 18, utagawanya kwa 4 utapata 4.5. Utaongeza 1.5 pia kama tulivyofanya kwenye kifua, utapata inchi 6. Baada ya hapo utaunganisha hizo pointi zetu. Hapo tutatengeneza kwapa letu. Tutaweka kevu kama hivyo. Tutakwenda kupima shingo. Shingo hapa tutaweka upana ni inchi 1.5 na urefu wa shingo ya mbele tutaweka inchi 2.5. Tutatengeneza shingo yetu kama hivyo. Shingo ya nyuma urefu utaweka inchi 1.5. Inchi 1.5. Baada ya hapo tutakata. Hapo nilisahau kutoa hiyo nusu inchi kwa ajili ya kutengeneza bega letu, kwa hiyo utafanya hivyo. Nafikiri nilishafundisha hivyo kwenye video iliyopita. Toa kitambaa chako cha chini, bakiza cha mbele, pia kata shingo kama hivyo. Nguo yetu hii tutakwenda kushona na lining safari hii. Kwa hivyo utaweka hiyo lesi hapo kama ambavyo mimi nafanya. Utakata sambamba kabisa na hiko kitambaa, lesi ilingane na hicho kitambaa kama hivyo ninavyofanya. Tayari nimeshakata kwa vipande vyangu vyote, kipande cha mbele na vipande vya nyuma hivyo viwili. Lakini hapa vipande vya lining vipo viwili viwili, vya mbele vipo viwili na vya nyuma vile vipo viwili viwili. Hivyo ni viwili kama unavyoona, na hivyo vingine pia ni viwili. Utachukua hicho kitambaa chako, hiyo lining yako utachukua na hicho kitambaa cha blouse utakiweka hapo, utakwenda kushona. Utashona pote kama ninavyoelekeza hivyo. Tayari nimeshashona kama hivyo unavyoona. Kwa vitambaa vyangu vyote nimeshashona.
Hatua inayofuata sasa, utachukua lining hiyo utaiweka hapo juu. Weka lining yako hapo, nenda kashone kwanza kwenye shingo hapo, unga lining pamoja na kitambaa. Vivyo hivyo utafanya kwenye vitambaa vyote vya nyuma, pande vya nyuma hivyo. Tayari nimeshaunganisha kitambaa changu na lining yake. Kwa hapo utakachokwenda kufanya kingine, utachukua mkasi, utakatakata hapo kunyumbua shingo yako kama ambavyo tunafanya kawaida hivyo. Tayari nimeshafanya hivyo kwa vitambaa vyangu vyote. Tageuza hivyo. Hakikisha uchafu huo unalalia upande wa lining, ulalia upande wa lining kama hivyo ambavyo naonyesha. Alafu utakwenda kugongea, utagongea upande wa lining, usigongee upande wa blouse. Huku juu gongea ule upande wa lining. Tayari nimeshagongea hivyo vipande vyangu vyote. Ehe. Kinachofuata sasa hapa, utageuza nguo yako kama hivyo unavyoonyesha, utageuza, shona hapo, shona na hapo pia. Chukua kipande cha nyuma pia, shona hapo, shona na hapo. Tayari nimekwisha shona kama hivyo unavyoona. Ehe. Tutavigeuza sasa vyote. Tayari vipande vyetu tumeshavigeuza. Baada ya hapo, kinachofuata sasa, tutakwenda kushona hapo ili kuunganisha hicho kipande chetu, vipande vyetu kuviunganisha na lining. Utachukua hicho kipande, mimi nimetaka niweke nguo yangu niwekee belti kama hivyo. Kwa hivyo hapo utakwenda kushonea hiyo belti ambayo nimeweka upana ni inchi 1.5 na urefu nimepima urefu wa blouse yangu, lakini nimezidi kidogo, nitapunguza. Tayari nimeshashona kama hivyo unavyoona, na vile vipande vyangu tayari nilishona huku chini kuviunga, nafikiri unaona. Ehe. Hii ni mikanda na kwenda kuweka mikanda yangu pia kwenye nguo yangu. Urefu wa mikanda yangu nimeweka inchi 17 na upana baada ya kukunja nimeweka inchi 1. Ilikuwa ni inchi 2.5, nikakunja nusu nikashonea, kwa hiyo ikabaki na inchi 1. Shona kama hivyo ambavyo naelekeza hapo. Utachukua na mkanda mwingine wa pili, utashona kama ambavyo naelekeza hivyo. Tayari nimeshaunga mikanda yetu kama hivyo unavyoona imekaa vizuri kabisa. Kinachofuata sasa hapa tutakwenda kuunga mabega. Utachukua kitambaa chako cha mbele hicho kama nilivyoweka chini, utachukua na cha juu utakiweka hapo. Chukua hizo lining, upande wa mabega chukua lining kama lining, na upande wa blouse uchukue hivyo vipande vya mabega vya blouse. Kwa hiyo vyote ushone tofauti tofauti kama hivyo, uvishike kama hivyo. Tayari nimeshashona. Baada ya kumaliza basi utaviunganisha pamoja. Angalia ambavyo naelekeza hapo, utaviunganisha pamoja hivyo. Ehe, kashone hapo sasa. Hii ni njia rahisi sana ya kushona kwenye mabega huko juu. Tayari nimeshaunga. Naona nguo yangu ilivyokaa vizuri kwenye mabega.
Kinachofuata sasa hapo, taweka vizuri vitambaa vyako hivyo. Tutakwenda kubana upande huo wa zipu, upande wa kuweka zipu kwanza tutapafunga hapo. Tutafanya na vipimo vyetu alafu tutashona hapo. Tutashona kama hivyo. Tayari nimesha kushona na upande wa nyuma kule nimeshaunga upande wa zipu. Kinachofuata sasa tutafumua hapo. Tutafumua hapo. Hicho ni kitambaa changu nimekata solo, nilishafundisha namna ya kukata solo toboa. Hiyo ni solo toboa nimeikata. Kwa hiyo utachukua kitambaa hiko cha solo, utakwenda kukivutia marinda kama hivyo. Utavutia marinda. Tayari nimeshaweka nyuzi zangu za kuvuta marinda. Kwa hivyo nitavuta marinda. Utachukua nyuzi zile za chini, ukipenda utachukua nyuzi zile mbili za chini au za juu. Utaanza kuvuta marinda kama hivyo ninavyofanya hapo. Hello wapendwa, nipende kuwakaribisha Denblessing Creations. Huu ni wakati wa kupendeza, wakati wa kung'ara, tutacheka na tutafurahi pamoja. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuingia kwenye channel yangu, tafadhali subscribe, like, comment na share ili tukue kwa pamoja. Usikubali kabisa kupitwa na kila video ninayoiweka. Subscribe tu hapo, mara ninapotuma video, ninapoweka video utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata ujumbe. Hapo tayari nimekwisha vuta marinda yangu na nitakwenda kuunga blouse yangu. Tayari nimeshaiunga kama hivyo unavyoona. Nguo yangu imeanza kupendeza hata kabla sijamaliza. Kuna kitambaa fulani nitakwenda kuunga chini ambacho kitakuwa ni kama lesi, kwa hivyo nitapima mzunguko wa sketi yangu wote. Hapo tayari mita 1.5, tutapima tena. Tutapima tena. Hapo tayari tumeshamaliza kama hivyo, tumepata mita 3, mita 2 na inchi 3.5. Hicho kitambaa changu ni upana wake jumla ni inchi 9, ila nimekikunja mara mbili nimepata inchi 4.5. Na kabla ya kukiungia hapo nimekishona kwanza nikaviunganisha. Kwa hiyo tutakwenda kukishonea hapo kwenye sketi yetu. Tayari nimekwisha shona kama unavyoona hivyo. Kinachofuata hapo utakwenda kuweka hivyo, alafu utagongea upande wa juu. Ule uchafu utakuja juu kwenye sketi na utagonga. Tayari. Kama unavyoona hapo uzi huo umepita juu upande wa sketi. Hapo kitakachofuata sasa, tutachukua kitambaa hicho ambacho nimekiandaa tayari, tutakwenda kukishonea hapo chini ya lesi yetu. Ya, tayari nimekusha shona kama hivyo unavyoona hapo. Ya, hapo nguo yetu imeshaanza kupendeza. Sasa kinachofuata utachukua lining kama hivyo. Utaichukua lining kwa ajili ya kwenda kushonea Hakikisha ukitaka nguo yako ikae vizuri na uchafu usionekane, hakikisha lining unaishonea upande wa juu wa blouse, usishonee upande wa sketi, kwa sababu ukishonea upande wa sketi ule uchafu hautojifunika ndani, utabaki vile vile. Weka upande wa juu wa blouse kama ambavyo nimeonyesha na ukashone. Hapo lining yangu nitakwenda kuishona kwa kuiwekea marinda na nitaacha sehemu ya zipu kidogo kama ambavyo nimeonyesha. Ehe. Baada ya hapo nitaweka na huo wavu, nitakwenda kushona kwa pamoja. Tayari nimekwisha shonea lining yangu kama hivyo unavyoiona, imekaa vizuri kabisa. Lakini hapa samani kidogo, lining hii nilitaka iwe fupi, iingie kidogo kwenye hicho kitambaa hapo juu, sitaki ionekane chini, hivyo nitakwenda kuipunguza. Naona nguo yangu inavyoonekana kwa ndani, ule uchafu tuliounga hauonekani. Sehemu tulioiunga blouse na sketi hapaonekani kabisa. Baada ya hapo utakwenda kushika nguo yako kama hivyo. Ehe, hicho ni kipande cha sketi ambacho nimeshika na kipande cha blouse kule juu kama ambavyo nimeshaunga. Utakwenda kuacha nafasi kidogo kwenye sketi huku, utaacha nafasi kidogo ya zipu. Utaacha kama inchi 3 tu hivi, utashona. Hiyo ni lining pia, utashika, utaacha nafasi, utashona na kadhalika kwenye wavu pia hivyo hivyo. Hapo tayari lining yangu kama nilivyosema nimeshapunguza. Ehe, nimepunguza. Wavu pia nimeshona hapo, nimeunga, na huku chini kwenye gauni changu pia nimeshaunga hivyo kama unavyoona. Takachofuata sasa hapo nitageuza nguo yangu hivyo vizuri. Nitakwenda kupinda hapo kwenye lining, nitapinda pote, ila kwenye wavu sitapinda, nitapaacha kwanza. Tayari nimeshapinda lining yangu hivyo kama inavyoonekana. Kwenye wavu kuna kitambaa hiki pia nitakwenda kukishonea hapo. Utapima tu mzunguko wako alafu utashona kama hivyo. Ya, tayari pia kwenye wavu nimekwisha shona, nafikiri unaona kitambaa hicho kilivyokaa vizuri hapo. Ehe. Tumebakiwa na hatua chache tu tuweze kumaliza nguo yetu. Hapo tutakwenda kuweka zipu, lakini pia hapo tutakwenda kuweka mikono. Ni mikono ya kawaida tu. Ya, tayari nguo yetu imeshakamilika, nimeshaweka zipu kama unavyoona, nimeweka mikono hiyo hapo, ni ya kawaida tu. Ahe, lakini pia tumeweka na huo urembo hapo. Nguo yetu ipo tayari sasa kuvaliwa. Unaweza ukashona hata wewe, ni rahisi rahisi sana, haina ugumu wowote. Na kama kuna mahali utahitaji msaada, kuniandikia kwenye comment. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Tafadhali subscribe kwenye channel yangu, like video na share pamoja na wengine. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye, nawapenda sana wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Asanteni.